Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Ambie ndugu yako ambaye yuko karibu yako, ninakukaribu katika jina la Yesu Kristo wa
Usiku na
Bwira mugenzi wawe ari hanze yawe uti: "Ndagukaribishije mu izina rya Yesu Kristo."
Nazareth. Niulizie, unatarajia nini siku ya leo? Unatarajia nini siku ya leo?
Mubuze uti: "Witeze iki kuno munsi?"
Muulize,
Mubaze.
unatarajia nini siku ya leo?
Backward.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Unajua tulikuwa na wiki chache ambapo tulikuwa tukizungumzia kuhusu siku za mwisho,
Murazi yuko haheze indwi nkeya turiko turavuga ivyerekeye iminsi ya nyuma.
na tulikuwa tunaongea tunasema uandae ripoti yako,
Twariko tuvuga tuti tutegure raporo yawe.
na hiyo ripoti yako ndio itadhihirika mbele za Mungu jinsi ulivyotumika.
Niyo raporo yawe nizogaragaza imbere y'Imana uko wakoze.
Na tulipata kujifunza jinsi tuna mambo ambayo yanadhihirisha kwamba mwisho unakaribia,
Twashoboye kwiga ibintu vyerekana yuko iherezo rigeze,
lakini yale mafunzo ni kama hatujamaliza
ariko ziriya nyigisho ni nk'uko tutaraziheza.
tena. Najua siku nyingine tutarudi tena tuanzie mahali ambapo tulikuwa tunafika,
Na ndazi ko uwundi munsi tuzoza tuhera aho tugejeje,
lakini mkumbuke kwamba mwezi huu ni mwezi ambapo nguvu kidogo tu zitafanya makuu.
ariko mwibuke ko uku kwezi ni ukwezi yuko inguvu nkeya gusa zizokora ibintu bikomeye.
Kumbe watu ambao wamesikia wamekuwa wachache.
Abantu bavyumvise ni bakeya cyane.
Ninarudi tena, mwezi huu ni mwezi ambapo nguvu kidogo tu zitatenda makuu.
Ndasubiyemo, uku kwezi ni ukwezi ko inguvu nkeya gusa zizokora ibintu byinshi.
Usijidharau, usijishike mtu wa chini.
Ntiwikengere, ntiwifate nk'umuntu wo hasi, wowe ni umuntu w'agaciro.
Wewe ni mtu wa thamani. Hukuzaliwa kwa bahati nasibu, bali ulizaliwa kwa mpango mzuri wa Mungu.
Ntiwavutse bw'Imana, ariko wavutse ku nteguro nziza y'Imana.
Before mama yako akupokee kama mimba,
Imbere y'uko mama wawe gusama nk'inda, Imana, ijuru ryari rikuzi, ijuru ryaraguteguriye icyo ari cyo cyose.
mbingu ilikujua, mbingu ilikuandalia kila kitu. Sijui kwamba kuna mtu alizaliwa tu kuzaliwa zaliwa tu.
Sinzi ko ari umuntu yavutse nyine akavuka ibisanzwe, je sindimwo,
Mimi siko miongoni mwa hao, lakini najua kwamba mimi nilizaliwa kwa mpango mzuri, na yale ambayo Mungu ananiandalia ni mema katika maisha yangu, na yale Mungu anakuandalia katika maisha yako ni mema.
ariko nazi ko navutse ku mugambi mwiza, n'ivyo Imana integuriye ni vyiza mu buzima bwanje, n'abigi Imana itegura mu buzima bwawe ni byiza.
Asije mtu akakushitua, asije mtu akakutisha na kukuambia kwamba wewe ni mtu wa bure bure tu, na kukuambia kama anaweza kukukanyaga jinsi apendavyo, na kukuambia wewe kama uko mtu ambaye haufai.
Ntazi umuntu azogukanga, ntazi umuntu azogutera ubwoba, nuza ko wewe umuntu ataco umaze, ariko umuntu ashaka kuguhonya uko yishakiye, no kubaza ko nuko ubwiye ko ari wowe uri umuntu w'imburakimazi, wowe uri umuntu uhambaye cyane.
Wewe ni mtu mkubwa, usione. Tunaonekana kama masikini,
Tuboneka nk'abatishoboye,
tunaonekana kama masikini, lakini tunatajirisha wengi.
tubonekana nk'abatishoboye, ariko dutungisha benshi.
Unajua, wakati unaingia ndani ya basi, hakikisha wewe ndio unaongoza basi sasa hiyo.
Urazi iyo winjiye muri bisi, menya ko ari wowe utwaye iyo bisi,
Sababu unaongea unasema hivi ndani yako, hivi mimi nimeingia ndani ya basi hii, haitapatwa na ajali.
kuko uravuga uti nkavuga ukivuga muri jewe uti: "Jewe ninjiye muri ino bisi, nta accident iza kugira."
Sijui kama unaelewa.
Sinzi ko mubitahura.
Ikiwa sasa mimi nimeingia ndani ya nyumba hii, ina maana kwamba nyumba hii haitapatwa na shida sababu mimi nimeingia.
Nimba je ninjiye muri ino nzu, bisobanura yuko iyo nzu ata kibazo uzogira ko je ndayinjiyemo. Nuko
Sijui unatembea peke yako, lakini tunazungukwa na malaika, ndugu yangu, wanashughulikia maisha yetu.
sinzi ko wijyana wenyene. Aha twese tukikijwe n'abamarayika baguma bitayeho ubuzima bwacu.
Sisi si watu wa kawaida.
Twe turi abantu basanzwe.
Sasa usijidharau, zile nguvu chache ambazo unazo zitumie vizuri, utasambaza maelfu na maelfu ya mapepo.
Ntiwikengere, izo nguvu nkeya ufise zikoreshe neza, uzosanzaza ibihumbi n'ibihumbi by'amadayimoni.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Acha tujifunze neno la leo.
Reka twige ijambo ry'uno munsi.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu.
Soma muri Matayo Mweranda.
Nileta Biblia ya Kirundi sababu
Nazanye Bibiliya y'Ikirundi kugira kubera
leo nilikuwa nipanga kuongea katika lugha ya taifa.
nari navuze ko nza gusoma mu rurimi rw'akavukire.
Mathayo Mtakatifu
Matayo Mweranda
Sura ya 17
Igice c'17 umurongo wa 14.
mstari wa 14. Ni page ya 25.
Ni urupapuro rwa 25 muri Bibiliya z'Ikirundi.
Yule ambaye atakayeona mbele hapo atatusomea katika lugha ya Kirundi,
Uza kuhabona niko dusomera mu rurimi rw'Ikirundi.
na la sivyo nitasoma mimi.
Atari uko nawe ndasoma.
Kama ameonekana sawa vizuri.
Nimba yabonetse nasome.
Haya, karibu.
Karibu cyane.
17, 14 mpaka 21.
17, 11 na 4 gushika kuri 21.
Turasoma izina rya Yesu ari muzima. Bashikiriye ishengero, umuntu araza aramupfukamira ati: "Mwami wanje, girira ikigongwe umwana wanje, kuko agwaye intandara, arasinzikaye cyane, kuko kenshi na kenshi agwa mu muriro no ku mazi. Namuzaniye abigishwa bawe, ariko byabananiye kumukiza." Yesu arishura ati: "Yemwe ab'iki gihe mutizera b'ibidambidambi, nzogeza ryari kubana namwe? Nzogeza ryari kubihanganira? Nimumunzanire hano." Yesu aramukankamira, dayimoni amuvamwo amuhunga, aca akira uwo mwanya. Maze abigishwa baza kuri Yesu biherereye, baramubaza bati: "Tweho niki catumye bitunanira kumusenda?" Arabishura ati: "Ni ukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri, namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwobwira kino gisozi mutimuka aha uje hajya, kandi cokwimuka. Kandi nta kitazobashobokera. Ariko bene urya ntakugwamwo n'ikindi atari ugusenga no kwisonzesha." Amen.
Bwana asifiwe. Baki hapo.
Amen. Ukiri aho
Urudi tena hii 21.
usubiremo 21.
Ariko bene urya ntakugwamwo n'ikindi atari ugusenga no kwisonzesha. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Hawa jamaa wanafunzi walikuwa watu ambao bado wangali wanajifunza.
Aba bigishwa bari abantu baciga.
Wakati Yesu anawafunza, anawajulisha jinsi itakavyokuwa, anawafundisha jinsi wanapasha kutembea, anawafunza jinsi wanapasha kuzungumza, anawafunza jinsi wanapasha kuishi.
Igihe Yesu ariko arigisha, abigisha uko bizomera, uko bashobora kwigenza, uko bashobora kuyaga, uko bashobora kubaho.
Sasa jamaa walikuwa hawajaanza kufanya maombi na mafungo.
Abo bigishwa ntibari bwatanguye kugira amasengesho no kwisonzesha.
Kumbuka kwamba wakati mwingine walimwambia Yesu namna hii, wakamwambia, kwa nini wanafunzi wa Yohana wanafanya mafungo na maombi?
Ibuka yuko hari ikindi gihe babwiye Yesu ati: "Ni kubera iki abigishwa ba Yohana bagira bisonzesha bagafunga?"
Yesu akamwambia, bado ningali hapa, hamwezi funga, lakini subiri kidogo, nitakapotoka itawabidi ninyi kufunga.
Yesu arababwira ati: "Ko nkiri aha ntimushobora gufunga." Ati: "Rindira gatoya, niyo nagenda bizobasaba ko mwisonzesha."
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati mwingine wakaona kijana ambaye anakamatwa na mapepo, pepo ya kifafa.
Muri ikindi gihe rero acabona umuntu yafashwe n'intandara.
Yule kijana ambaye alikuwa na pepo ya kifafa, mama ya yule mtoto akamleta.
Uwo muntu yari afise n'impwemu, yari afise impwemu y'intandara. Nyina w'uwo mwana aramuzana.
Alipomleta, jamaa wakaanza kukemea, wakakemea, sijui siku ikaisha, wakakemea, sijui siku mbili zikaisha, wakakemea, sijui ni muda wapataje walitumia.
Amuzanye, abatangura gusenga, umunsi urarengana, barasenga, abadayimoni ku munsi urahera, ntiwari uzi umwanya ngene wanganye,
Lakini kifafa hatoki ng'o, kifafa hatoki ng'o, anabaki pale pale.
izo ntandara ntizamuvamo, izo ntandara zigumiraho.
Sasa yule mama akawa na swali, sasa jamaa wamejifunza, kumbe hawajaelewa.
Uwo mumama cyane afite ibibazo: Aba bigishwa barize, ntibatahuye.
Sasa Yesu anawafunza, labda anawapatia nusu, hajawapatia ya kutosha.
Yesu yarabigishije, kumbura yabahaye dukeya, ntiyabahaye ibikwiye.
Nilijua wanafunzi wana elimu au mafunzo kama mwalimu wao.
Nibaza yuko abigisha bo baba bafise ubumenyi canke gutahura nk'umwigisha wabo.
Sasa akamsogelea Yesu akamwambia, "E Bwana,
Aca aramwegera Yesu, abaza ati: "Mushingantahe," ati, "none wewe
sasa wewe vijana wako akina Petro, akina Yohana, akina nani hapa, akina
aba bantu aba ba Petero na Meshaki n'abandi, ba Yakobo n'abandi,
Jacques, akina Yakobo, jamani, niliwaletea kijana wangu wa kifafa, aliomba mpaka
atabona Niyo mwana wanje agwaye intandara basenze gushika.
Sijui kama walimpiga makofi. Unajua siku hizi kuna watu ambao kwa kukemea pepo wanamchapa mtu.
Sinzi ko bamukubise amakofi, urazi ko muri bino bihe bazi ubuti mu gukemera abadayimoni bakubita umuntu.
Niliwahi waambia jamaa moja alikuwa anakemea pepo ndani ya mtu.
Ababwiye ko umuntu umwe ariko arakemeye abadayimoni mu muntu,
Yule pepo sababu hakutoka, jamaa anakamata mkono anakunja.
ijya mpwemu kubera itavuyemo, agafata ukuboko atangura kuvuna.
Sasa yule mtu ndio anaongea sasa, na mimi fulani unanivunja bwana.
Umuntu we avuga ati jewe nakuri kuramvuna, ati muvemo none
Anaambia toka sasa. Ah, wewe unaniumiza kuna.
kurambabaza. Hanyuma
Wengine wanachukua Biblia wanapiga mtu kwa kichwa.
abantu batoye Bibiliya kwita umuntu mu mutwe ngo uvemo, uriko urakubita umubiri.
Toka, unapiga mwili. Bwana saidie sana.
Amen.
Mwingine aliniambia aliona kwa macho yake hapa Bwiza,
Ubundi yambwiye ati yabonye yiboneye n'amaso yiwe mu
wanakamata mtu ambaye ana pepo, wanachemsha maji, wanakamata mfyajio, wanaingiza, wanamwangia, wanampiga
batoye umuntu afise abadayimoni, bashusha amazi, bafata umukubuzo bakura muri amazi bagaca bamusesako amazi y'umuriro ngo niyo yirukana abadayimoni.
maji ya moto akiwa wanakimbiza pepo, wanamwangia maji ya moto akitumia mfyajio.
Akoresheje umukubuzo asuka kwa amazi, ugati muriko muranturira none muvemo, wahiye muvemo.
Anambia mnaniunguza jamani. Sasa toka sasa, umeungua, toka. Sijui kwamba wanafunzi walitumia hiyo system, sijui.
Sinzi ko abo bigishwa ba Yesu bakoresheje ubwo buryo.
Yesu akaambia haya jamaa wale vijana wake, yani akina Petro, Yohana, Yakobo, wale wanafunzi, akawaambia unajua pepo za aina hii.
Yesu abwira ati abwira aba Yohana, aba Petero, bajya bigishwa ati murazi yuko impwemu z'ubu bwoko,
Unajua wakati mwingine Yesu alikuwa anafunza theory na wakati mwingine practical.
bazi ko Yesu yigisha théorie na pratique,
Alafu akaambia pepo kama za aina hii
ati impwemu z'ubu bwoko igusaba usenge wisonzeshe.
inakubidi uombe na ufunge. Sasa hivi nataka tuzungumzie kuhusu kuomba na kufunga.
Ubushaka tuvugane ku byerekeye gusenga no kwisonzesha,
Sababu kumbuka kwamba tarehe 23 za mwezi huu
kuko mwibuke ko itariki 23 z'uku kwezi tuzotangura kwisonzesha iminsi 40
tutaanza mafungo ya siku 40 ili tuimalize tarehe 3
kugira tuze duheze itariki 3 z'ukwezi kwa mbere,
za mwezi wa kwanza, ambapo siku ya Christmas tutakula.
ubwo minsi wa Noel tuzofungura.
Sababu nikiambia mfunge mpaka siku ya Christmas najua mtanikubalia.
Kuko nababwiye muzofungusha ku Noel ntimwonyemerera,
Na siku ya Bonane tutakula, alafu tutaendelea tarehe 2 mpaka tarehe 3 ndio tutamaliza.
na kubonane tuzofungura, hama tuzobandanya itariki 23 zobe duhejeje.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu aliwaambia pepo kama za aina hii ni kufunga na kuomba.
Yesu abwiye ati impwemu mbi z'ubu bwoko mu gusenga no kwisonzesha.
Ndugu yangu, kumbuka Waefeso 6:12
Inshuti yanjye, wibuka Abanyefeso 6:12,
inasema wale ambao tunapigana nao si wa nyama na damu,
abo muvuga ati abo turwana si ab'inyama n'amaraso,
bali ni wakuu wa angani, ni zile pepo za hali ya juu.
ariko ni bakuru bo hejuru, ni za mpwemu zo ku rwego hejuru.
Yaani usiku na mchana tuko katika vita, ndugu yangu, tunapigana na pepo.
Ni ukuvuga ko ijoro n'umutaga turi mu ntambara, nshuti yanjye, turwana n'impwemu.
Lakini wakati mwingine pepo anataka kupigana nazo kimdomo mdomo tu.
Ariko mu kindi gihe ushaka kurwana n'umuyaga muri izo mpwemu mbi ukoresheje umunwa gusa.
Unataka pambana na pepo kimaneno maneno tu.
Ushaka kurwana n'umuyaga ku munwa ukoresheje umunwa.
Unataka pambana na pepo kihali yake tu ya kikawaida.
Ushaka kurwana n'abo badayimoni gusa umusanzwe.
Pepo hawezi pigana naye na ngumi.
Ushaka kurwana n'umuyaga n'ukuboko.
Pepo hawezi pigana naye na kofi.
Ushaka gukoresha ukuboko.
Pepo hawezi tumia pesa.
Ushaka gukoresha amafaranga ngo urwane.
Pepo hawezi tumia sijui ujuzi ambao uliosomea.
Ushaka gukoresha ubwenge wize.
Lakini pepo kitaka kumkimbiza, tumia maombi na mafungo.
Ariko ugomba kwirukana uwo muyaga mubikoresha ukwisonzesha no gusenga.
Haujui sababu hujaendelea.
Ntuzi igituma utaratera imbere.
Pepo wamehusika katika hiyo kitu.
Iyo mpwemu mbi yakoze muri icyo kintu gutuma udatera imbere.
Bwana saidie sana.
Amen.
Bwana saidie tena.
Amen.
Acha tuongee mambo ya sosiala, ya kijamii, ya kawaida.
Reka tuvuge uburyo bwo kubaho mu busanzwe, burya buzima busanzwe tubayemo.
Unajua kama kusudi usonge mbele kimaisha,
Urazi uko kugira utere imbere mu buzima
inabidi ulale mapema, uamke mapema.
bisaba ko uryama kare ukavyuka kare.
Yesu unaijua.
Ibyo ni mubizi.
Lakini utajikuta saa 3 za usiku ndio unajisikia ati uangalie kwa Facebook, uingie WhatsApp, uingie Viber, uingie sijui Imo, uingie sijui ya Telegram.
Ariko uzo kwisanga saa 3 z'ijoro niyo uzangwa ngo nawe muri Facebook, kuri WhatsApp, muri Viber, usinze mu ndirimbo, uzinje muri Telegram.
Unajikuta saa 6 za usiku
Usanga saa 6 z'ijoro zagushikanye.
zimeenea. Na hapo unaangalia kitu ambacho umekifanya tangu saa 3 za usiku mpaka saa 6 hamna.
Aho ukaraba ikintu wakoze kuva saa 3 gushika saa 6 z'ijoro nta na kimwe.
Lakini wangekwambia omba tangu saa 3 mpaka saa 6 hungeweza wewe.
Iyo bakubwira ati he senga kuva saa 3 gushika saa 6 ntabyo washobora.
Alafu asubuhi unakuja kuamka, nafasi ya kuamka saa
Aha utakuvyuka mu gatondo, 12 z'agatondo Usanga wabyutse saa 3.
Unajikuta umeamka sijui saa 3. Kweli wewe utaendelea kimaisha wewe?
By'ukuri uzotera imbere mu buzima?
Au si pepo wamekuteka nyara ili usiendelee kimaisha?
Abo si abadayimoni bagufashe mbere kugira ntutere imbere mu buzima?
Kama si pepo ni nini?
Nimba atari iwe, abadayimoni ni iki?
Hao kusudi washinde inakubidi kuomba na kufunga, ndugu yangu.
Abo kugira ubatsinde bigusaba yo gusenga ngo ugasenga.
Hata watu, unajua watu kuna wale ambao wanatumia madawa ya shetani, uchawi kwa
Inshuti yanjye, n'abantu hariho abantu bakoresha imiti ya shetani by'uburozi, ibintu by'uburozi, umuntu arakuroga nshuti yanjye kugeza udatera imbere mu buzima.
mambo ya uchawi, mtu anakuchabika ndugu yangu mpaka uendelee kimaisha. Ukishika chupa inavunjika, ukianza kazi inashindikana, haujafanya kazi mwaka mzima, ulifanya kazi miaka 10 lakini hujapata chochote katika kazi yako.
Ufashe icupa rikameneka, ufashe akazi akananirana, nturakora akazi k'umwaka wose, warigeze gukora akazi imyaka 10 ariko nta na kimwe waronse mu bihe mwako kazi.
Hizo ni pepo ambazo zimekushambulia, zimetumwa na watu, zimetumwa na pepo zingine, zimetumwa na shetani.
Aho ibyo n'ibitero byaguteye by'abadayimoni, byatumwe n'abantu, byatumwe n'izindi mpwemu, byatumwe na shetani.
Hizo zote ili upate kuzishinda, omba na kufunga, ndugu yangu.
Ibyo byose kugira ubitsinde usenge kandi wisonzeshe inshuti yanjye.
Maombi yako ni machache tena sana, na hata sija kushtumu, sija kushtumu, hapana, lakini nakwambia kwamba maombi yako ni machache.
Kandi amasengesho yawe ni makeya cyane. Sindagucira urubanza, sindagucira urubanza na gato, ariko yabwiye ko amasengesho yawe ari makeya.
Nikuulize wewe, usinijibu, jibu moyo wako.
Ndakubaza ariko ntunyishure, ucire umutima wawe.
Katika siku nzima ya saa 24
Mu munsi wose amasaha 24,
unampa Mungu muda apataje wa kuongea naye katika maombi?
ubu Imana umwanya ungana gute wo gusenga, wo kuvugana nawe mu uciye amasengesho?
Nani mtu miongoni mwetu hapa kwa siku
Ninde muri twebwe hano ku munsi,
ambayo siku inafaa saa 24
mu munsi ugizwe n'amasaha 24, afise amasahani gusa, amasahani gusa z'amasengesho?
anakuwaka na saa 4 tu peke yake, saa 4 tu peke yake za maombi? Aweke mkono juu miongoni mwetu hapa.
Ashira ukuboko hejuru.
Hata ndururu hakuna hata mmoja.
Nta n'umwe.
Bwana usaidie sana.
Amen.
Nani anafanya kama saa 2 na dakika 2,4, yani un dixième?
Ninde agira amasaha 2?
Bwana kubariki sana.
Icya kumi. Yesu aguhezagire cyane.
Bwana kubariki sana.
Amen.
Watu wawili katika umati wa watu hawa, watu ambao wanafanya un dixième ya muda wao
Abantu babiri, abantu babiri mu ikoraniro ry'abantu nk'aba, abantu bakora icicumi cy'amasaha yabo y'umwanya wabo
ambayo wanapatia Mungu.
abo baha Imana.
Ndugu yangu, kama umeamka leo, si kwamba hakukufanyika vita nyingi.
Inshuti yanjye, nimba wabyutse uno munsi, si ukuvuga ko ata ntambara nyinshi zabaye.
Kuwa umefika mpaka mahali hapa tulipo, si kwamba hakukufanyika vita nyingi.
Nimba washyitse aha turi, si uko ata ntambara nyinshi zabaye.
Vita vipo, na nilikwambia ukireve utareste, na ukireste utaregrete.
Intambara ziriho. Ndavuze ni niyo wasamara uzohasigara, niyo wasigara uzicuza. Amen.
Shika muda wa maombi ndugu yangu.
Fata umwanya w'amasengesho nshuti yanjye.
Watu wengine hawajalala usiku,
Abandi bantu ntibasenga, abandi ntibasinzira,
hawajalala usiku, wanaenda kuchabika watu, wanaamka usiku kwenda kufanya mambo ya uchawi uchawi,
abandi ntibasinzira, ari kuja kuroga gusa abantu,
na wewe unalala usingizi.
nawe ugasinzira,
Watakuikalia, watakunyangua, wanakupeleka kwa shamba, unalima.
bazokwicarako, bazoguterura, bazogutwara mu ndimo urime.
Ai!
Aha.
Unaamka asubuhi umechoka,
Urabyuka mu gatondo warushe,
kumbe umelala unalima.
kumbe waraye urarima.
Tuliwahi kuishi na mama moja hivi, bibi kizee.
Turageze kubana n'umutamakazi.
Huyo mama alikuwa na miaka kama sijui kama 70 au 80 hivi,
Uwo mumama yari afite nk'imyaka sinzi nka 70 gutyo canke 80.
au 80 hivi. Alikuwa anapeleka mfuko wa kilo 50
Yari yaratwara umufuko w'ibiro 50,
sehemu kama kilomita kama Makamba na Cibitoke ya Rugombo ni kama kilomita ngapi?
150.
Kama kilomita 150 akitembea kwa mguu.
Yaratwara nk'ibiro 50 abikuye nk'i Makamba kubishikana mu Cibitoke cya Rugombo, nk'ibirometero 150 cyangwa 200 agenda n'amaguru.
Anakwenda na mguu. Hiyo ni kawaida hiyo.
Ivyo ni bisanzwe.
Hao watu wote ambao wanapita karibu yake wao ndio wanampeleka ndugu yangu.
Abo bantu bose baciye impande ye nibo babitwara.
Yule ambaye haombaki, utapeleka mfuko wa maharagwe
Uwo muntu adasenga uzokwikorera umuzigo w'ibiharage ibirometero 10,
10 kilometres, mwingine ambaye haombaki atachukua ingine 10 kilometres na kumbeba kwa mgongo bila kujua.
uwundi muntu adasenga azotwara ibindi birometero 10 no kumutwara umuhetse utabizi.
Bwana saidie sana.
Amen.
Sina kwambia uombe.
Sindakubwiye ngo usenge,
Mwambie ndugu yako, mwambie omba.
Mbwira wakwicaye impande uti senga.
Na maombi sasa bila imani
N'amasengesho rero atagira ukwizera
ni bure.
ni ubusa.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Yesu alisema nini hapa?
Yesu yavuze gute hano?
Hata ukiwa na punja ndogo tu
Nubwo ufise n'akantu agatete gatoya gusa k'ukwizera,
kaimani, unaweza ambia mlima utoke mahali pamoja uende mahali pengine.
urashobora kubwira umusozi uti imuka va uja ahandi.
Ndugu yangu, sijakwambia kitu kingine, nakwambia omba.
Inshuti yanjye, sindakubwira ikintu kintu, gusenga gusa.
Maombi na mafungo.
Gusenga no kwisonzesha.
Wakati mwingine unaweza fanya mafungo na hujaomba.
Uwundi munsi urashaka kwisonzesha ariko ntusenge.
Unashinda tangu asubuhi mpaka jioni haujakula,
Urava mu gatondo gushika ku mugoroba utarafungura, ariko gusenga ntusenge.
lakini kuomba hauombi. Hiyo unakuwa umefanya mafungo bila maombi.
Uragize kwisonzesha atamasengesho,
Lakini nakwambia ufanye maombi na mafungo.
ariko ndakubwiye ntugire amasengesho no kwisonzesha.
Wakati uko katika mafungo yako, shika muda uombe.
Ugihe uzoba uri wisonzesheje, fata akanya usenge.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Kwa kazi wanaweza pangilia mipango mibaya katika maisha yako.
Ugihe wowe utanguye
Kwa kazi yako wanaweza pangilia mipango.
ku kazi urashobora gufata imigambi mibi byerekana n'akazi kawe,
Lakini sababu naomba,
ariko kubera usenga,
Bwana atakutendea.
Umwami azogukorera.
Watapanga mpango akute wewe umejua.
Bazotegura basange we babimenye,
Halafu watakuita mchawi, alafu wewe unajichekea tu.
abazokwita umurozi woce witwengera.
Kumbe sababu gani? Sababu wewe unajua siri ya magoti.
Kubera iki? Kubera wowe uzi ibanga ryo ku mavi.
Hapa kuna siri.
Aha hariho ibanga.
Tena usiombe maombi ya kupapasa papasa, kujifanyisha fanyisha Bwana.
Kandi ntuzovuge amajambo amasengesho yo kwivugisha.
Omba seriously, ombe na
Le isenga mu kuri ubishitsemwo usenge.
Uombe. Hapana, unaomba Baba Mungu, unaona wakipiga simu.
Hapana amasengesho mwana data, urabona batelefonye.
Halo, sasa okay, sawa.
Sawa, yego ni sawa. Sawa.
Naweka. Unaona Baba Mungu sasa, unaona Mungu.
Urabona data, mana data, sinzi.
Kuna kuja message unaanza soma.
Haje message ugaca usoma.
Unajibu kwanza message.
Uca bandikisha message.
Alafu unaendelea unaona Yesu.
Yesu, Yesu, aha.
Ai! Ni utani huo.
Ubu uriko uratebura.
Sasa ukienda onana na rais wa nchi, kwani kwenda na simu yako imefunguliwa tu hivi?
Ugiye kubonana n'umukuru w'igihugu, wogenda wiyuguruye uko nyene?
Nakuuliza, ukienda kuonana na rais wa nchi, unakwenda simu yako inafunguliwa tu namna hii?
Ndakubajije, ugiye kubonana n'umukuru w'igihugu, wogenda ni telefone yawe wayuguruye uko nyene uko wishakiye?
Omba na kufunga.
Senga usonzeshe.
Wakati mwingine utasikia vitisho, ni kama unasikia njaa nyingi, usikule.
Ikindi gihe uzokumva ibiguteye ubwoba, wumve ushonje cyane, ntuzufungure.
Subiri mpaka muda wako.
Rindira gushika hajya wategekanije.
Niliwaambia habari ya mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa ni padiri.
Nabwiye inkuru y'umukozi w'Imana yari umupadiri,
Walifanya mafungo na wenzake.
baragize kwisonzesha n'abagenzi biwe.
Unaona watu wengine anafunga sababu ya watu wengine. Usifunge sababu ya watu wengine ndugu yangu.
Urabona hariho abantu bisonzesha kubera abantu, ntuzubikore kubera abantu.
Nataka moyo wako ukubali kama unakwenda kufunga bila kuwa umeshinikizwa na mtu mwingine.
Shaka kuko umutima wawe wemera ko ugiye kwisonzesha atari uko waherekejwe n'abandi bantu,
Umekuwa obligé pa.
cyangwa wabitegetswe n'undi muntu.
Bwana saidie sana. Bwana saidie tena.
Amen.
Sasa jamaa walipokwenda,
Igihe abo bantu bari bafashe urugendo, bari ku rugendo, baragenda, ishitse mu ijoro basaba indaro.
walikuwa wanasafiri, wanakwenda. Sasa usiku ikawa usiku, wakaomba mahali ya kulala mahali. Walipofika mahali hapo, sasa unajua kila mtu ana kitu kile ambacho anakipenda.
Bashitse aho, Urazi yuko hari umuntu afise icyo akunda.
Yule jamaa alikuwa anapenda kanyama moja mbaya.
Uwo mupadiri yarakunda inyama cyane,
Kama jinsi na wewe unapenda kasijui unapenda nini sombe.
nkuko nawe sinzi ukunda irengarenga, inyabutongo, indagara zumye,
Lenga lenga. Mboga mchungu. Ndagala za kukauka. Inadipendi na mtu, si ndio?
bivana n'umuntu, si uko?
Si ndio? Lakini najua watu ambao wanapenda nyama ndio wengi kuliko.
Ariko ndazi abantu bakunda inyama ko aribo benshi hano.
Sababu sijaona kabare ya sombe
Siko sindabona akabari k'isombe canke akabari k'irengarenga.
au kabare ya lenga lenga. Mwingine alisema ati wakati wa Nuhu, cha Nuhu hakuingia sombe, hawakuingiza sombe, hawakuingiza lenga lenga, waliingiza nyama tu.
Uwundi yavuze ngo igihe c'incuti, igihe ca Nowa, nta sombe binjijiye mu bwato, nta n'irengarenga binjijiyemo, batwaye inyama gusa.
Sasa jamaa alikuwa anapenda kanyama.
Uwo muntu we yakunda inyama.
Sasa wakati ilikuwa ni usiku,
Hageze mu ijoro
mataa ikakatika.
amatara aracika.
Umeme ulipokwenda, jamaa alikuwa alishaona mahali ambapo kuna nyama moja nzuri,
Amatara agiye, umuyagankuba ugiye, yari yamaze kubona hari inyama hajya mu nziza,
akachukua.
akayitora.
Sababu wakati wengine walikuwa wakikula, yale aliwaambia vrema, mimi niko mafungo sitakula.
Igihe abandi bafungura, yababwiye ko yisonzesha ataza gufungura.
Alipoichukua, alipoiweka hivi kwa mdomo, unajua kura ya hapa kwetu ndivyo jinsi ilivyo tu,
Amaze kuyitora, amaze kuyishyize hano, uzi uko amatara ya hano iwacu ariko ameze, amatara acaraka,
kura ikawaka. Kutema hatemi, kukula hakuli.
gucira nacira, kurya ntarya.
Ai, unajisumbulia nini?
Wigorera iki?
Kama umefunga funga.
Nimba wisonzesheje, wisonzeshe.
Na mtu akikukosea usimwambie ni juu nafunga shana alikukwereka.
N'umuntu abwiriye nawe ntubwire nti nuko nuriwe nisonzesheje twahura.
Bwana saidie sana.
Amen, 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 amen.
Bwana saidie tena. Bwana saidie sana. Bwana saidie tena. Kuwa mtu wa maombi, kila mtu atakuonea.
Bwira umuntu nuba umuntu w'amasengesho, uwo ari we wese
Hata kuonea, imagine kamchawi kenye kangali kanaanza jifunza kufanya uchawi,
ntazogukengera, umurozi akikiga kuroga aguhereko.
anaanzia kwako. Imagine ameziwia usiolewe,
Iyumvire, yaratumye utarongogwa, yarazibye ntukore, yarakuzibiye iki,
amezuia usiie, amezuia usii, usiku anakuikalia na kuchezea,
mw'ijoro akakwicara akagutambirako, hari n'igihe akusobako.
wakati mwingine anakukojolea. Unaamka asubuhi unaangalia unasema mimi kweli nimekojoa kweli?
Oh, jewe nagize ibi, kumbe ni umwamuroze bikugiriye.
Kumbe amekuonea mpaka. Pepo za aina hiyo, funga na kuomba, ona jinsi utakimbiza pepo.
Imiyaga mibi nk'iyo z'ubwo bwoko niwisonzesha nyine uzovyirukana.
Bwana asifiwe sana. Unajua watu ambao hawana nguvu ni wachawi.
Urazi yuko abantu bataguvu basara abarozi,
Wachawi watu wa muda ndogo sana.
n'abantu bafise utuguvu dukeya cyane,
Zile nguvu ndogo tu za maombi
za nguvu nkeya gusa z'amasengesho,
ambazo haziombi hata condition nyingi kama wachawi,
ata na conditions zisaba nk'iz'abarozi,
unaweza fanya mambo makuu katika mji wako au jiji lako au mtaa wako mpaka watu wanashangaa.
urashobora gukora ikintu gikomeye cyane mu gasagara ubayemo cyangwa mu gisagara cyangwa no mu gihugu abantu batangara.
Unaweza sema neno namna hii,
Urashobora kuvuga ikintu muri ubu buryo: jewe mvuze nti
mimi nasema hivi, kuanzia barabara ya mpaka barabara ya
kuva kw'ibarabara rya gushika kujya,
na pana mwaka mzima nisiwahi sikia risasi nalia hapo
ndatanze umwaka sinze nigere numva rusoro ruvuze hano, kandi ndisinziriye.
tena, nalala usingizi. Atakayesubutu kupiga risasi,
Uwihenda karasa,
ataniona mimi nani?
arabona jewe ndiwe.
Si unaomba, unafikia risasi italia?
Ntusenga, wumva ko isari izovuga
Amweke unaomba Mungu ambaye si yule ambaye tunasoma mahali hapo.
akiretse igihe wowe usenga Imana atari tuvuga hano.
Maombi na nguvu, ndugu yangu.
Amasengesho arafise inkomezi inshuti yanjye.
Kama Daniel, Meshaki na Abednego
Nimba Daniel, Meshaki na Abednego
walipona moto, ikiwa Daniel alipona katika tundu la simba,
barakize umuriro, nige baravuye muri rya tanuro mu cya kigobo cy'intambwe, nta bundi buhinga bakoresheje, n'amasengesho n'ukwizera.
haijakuwa ujanja mwingine, ni maombi na imani. Bwana saidie sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ninataka sasa mpaka siku tutakapofika siku ya maombi ya tarehe 23,
Nshaka kugeza aho tuzoshika kuri wa munsi w'amasengesho itariki 23,
na tutakapoendelea mpaka hapo mbele mpaka tutakapomaliza,
n'igihe tuzobanira gushika imbere aho tuzohereza,
napenda tuendelee kuongelea kuhusu maombi.
nifuza ko twobandanya tuvuga ku byerekeye amasengesho.
Mungu akituwezesha tuongelee kuhusu maombi peke yake.
Mungu Imana idufashije tuzo tuvuge ku masengesho.
Ninataka leo nikwambie sababu ya maombi ya siku 40.
Shaka uno munsi ndababwire igituma imvo y'amasengesho y'iminsi 40.
Maombi ya siku 40 ni maombi ambayo inaweza kubadilisha kila kitu.
Amasengesho y'iminsi 40 n'amasengesho atuma ashobora guhindura icyo ari cyo cyose.
Siku 40 inaweza badilisha mpango wa shetani.
Iminsi 40 iminsi 40 ashobora guhindura imigabo ya shetani.
Siku 40 inaweza badilisha mipango ya wanadamu.
Iminsi 40 irashobora guhindura imipango y'abana b'abantu.
Siku 40 inaweza badilisha hata mpango wa Mungu.
Iminsi 40 irashobora guhindura n'umugambi w'Imana.
Ninakuja nikikuletea mifano ya watu ambao walifanya mafungo ya siku 40.
Nje ndakuzaniye akarorero k'abantu bafunze iminsi 40.
Na pia ninataka nikwambie hesabu 40 mbele za Mungu
No Kandi nshaka ndakubwire igitigiri 40 imbere y'Imana si igitigiri kigisanzwe.
si hesabu ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ambaye ana miaka 40 miongoni mwenu?
Hari umuntu afise imyaka 40 muri hano?
Kuna mtu atafikisha mwaka wa 40 mwaka kesho?
Hari umuntu azoyikwiza mu mwaka uza?
Sasa samahani, unajua watu wasema miaka yao, samahani.
Sawa, mu ntunge ndazi ko nibagiye abantu bavuga imyaka yabo, nibagiye.
Nimesahau. Nimesahau. Weka kidole moyoni tu.
Shyira urutoki mu mutima gusa.
Haleluya.
Amen.
Zaidi sana wamama na wasichana wao miaka yao haizidi.
Cyane cyane abigeme n'aba amubaza imyaka yiwe.
Muulize miaka yake. Anakuambia 8 ans.
Amubaza 18.
8 ans.
18.
8 ans.
Twitter cyangwa 28 cyangwa 18, 18, 28, kuko 18 avuze ngo Twitter ishobora kuba 18, 28, 38 kuduga 48 canke 58.
Sababu Twitter inaweza kuwa 18 ans, 28 ans, 88 ans. 48, au sijui 58. 8 ans.
Uko nyene n'umunani.
Una miaka mingapi dada? Nini?
N'umunani.
8 ans.
N'umunani.
Utamuuliza tena?
Ukamubaza uti kandi uzongera kumubaze kandi
Anakuuliza utamuuliza tena? Hata ukimuuliza tena hatakwambia.
nubwo wongera kumubaza nawe yokubarira.
Na ukimuuliza tena atacheka cheka kidogo kwambia 8 ans.
Nubwo ubaza twenga tukavuga n'umunani.
Sasa mtu ambaye ana miaka 40 ambaye hakuweka kidole juu,
Kandi umuntu afise imyaka none kuri ubwo rero umuntu afise imyaka 40 nubwo atashize ukuboko hejuru, uwo wari umwaka wawe.
huu ulikuwa ni mwaka wako. Mwatafikisha miaka 40 mwaka kesho
Umuntu azokwiza iyo myaka 40 umwaka uza ni umwaka wiwe,
ni mwaka wake, sababu hesabu 40 mbele za Mungu.
kuko igitigiri 40 imbere y'Imana.
Kumbuka kwamba ile wakati wa gharika, wakati wa Nuhu,
Ibuka cya gihe cya Nowa
ilikuwa ni siku 40.
zari iminsi 40.
Utakaposoma hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 7.
Niyo wasoma mu Itanguriro mu gice cy'indwi,
Kumbuka Musa alifanya mafungo ya siku 40,
ibuka Mose yagize amafungo y'iminsi 40
tena alifanya mara mbili.
kandi yagize kabiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka Musa alipofikisha miaka 40
Ibuka igihe Mose yakwije imyaka 40,
ndipo alikimbia nyumba ya Farao akaenda jangwani.
niho yavuye yahunze ava mu nzu ya Farawo aja mu bugaragwa.
Kumbuka wana Israeli walifanya muda pataje katika jangwa la
Ibuka Abanyayisiraheli bagize umwanya ungana gute mu bugaragwa?
jangwani?
Mu bugaragwa.
Ai, amsoma kibiblia.
Nimusoma Bibiliya.
Wana Israeli walifanya miaka ngapi katika jangwa?
Abanyayisiraheli bagize imyaka ingahe mu bugaragwa?
Miaka 40.
Imyaka 40.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alifanya mafungo ya siku ngapi?
Yesu yagize yisonzesheje iminsi mirongo ingahe?
Wakati Yesu alipofufuka, before apande mbinguni, alimaliza muda pataje hapa kwa dunia?
Igihe Yesu yazutse ataraja mu ijuru yamaze iminsi ingahe hano ku isi?
Eliya alipokwenda kwa mlima wa Horebu alifanya siku 40 naye pia.
Eliya igihe yaja ku musozi wa Horebu yamazeyo iminsi 40 nawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna hawa waamuzi.
Abo bacamanza
Yes. Tuna hawa waamuzi Otniel,
turafise abacamanza twa Otiniel, Deborah, Barak na Gidiyoni.
Debora, Barak na Gideon. Hao wote walikwenda wakitawala miaka 40 40.
Abo bose babaye batwaye imyaka 44.
Hesabu 40 si ya kawaida.
Igitigiri 40 si igisanzwe.
Tuna Solomon na David.
Turafise Salomo na David,
Wote walitawala miaka 40 40.
bose batwaye imyaka 44, si bisanzwe.
Si kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Ninawi,
Abantu b'i Ninewi,
wakati Yona alipokwenda Ninawi, aliwaambia Mungu anasema kuna baki siku 40,
igihe Yona agiye i Ninewi, yababwiye ati Imana ivuze ko hasigaye iminsi 40, nimba mutarihana igihugu cyanyu kizobomogwa.
ikiwa hamtatubu nchi yenu itabomolewa. Yaani aliwapatia siku 40.
Ni ukuvuga ko yabaye iminsi 40.
Yaani ina maana kwamba hesabu ya 40 si hesabu ya kawaida.
Ni ukuvuga yuko iminsi 40 atari igitigiri 40 atari igitigiri gisanzwe.
Wana Israeli walimaliza kule Egypte, Misri,
Abana b'Isirayeli bamaze muri Egiputa
miaka 40 for this.
imyaka 40 kugwiza 10 kuvuga 400.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani 40 narudi tena.
Kandi 40 kiragarutse kandi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tangu kuumbwa kwa nchi,
Kuva kuremwa kw'igihugu kw'isi, kuva kuremwa kw'isi
kwa dunia, tangu kuumbwa kwa dunia mpaka Kwa Yesu kulisha miaka 40 fois 100.
Gushika ku ivuka rya Yesu Haheze imyaka 40 kugwiza 100.
Yaani miaka ngapi?
Ni ukuvuga imyaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaka,
Isaka.
Amen.
Amen.
Yaani Isaka
Amen.
alimwoa Rebeka wakati alikuwa na miaka 40.
Yarongoye Rebeka igihe yari afise imyaka 40.
Unaona hesabu ya 40?
Urazi igitigiri 40?
Ambia ndugu yako 40 nakwambia nini?
Bwira mugenzi wawe, inshuti yawe, ati 40 ikubwiye iki?
Unajua Yesu wakati alifundisha tangu angali na miaka 30,
Urazi igihe Yesu yigisha kuva agifise imyaka 30, yarigishije, yigishije imyaka 3 N'amezi 4.
alifundisha miaka 3 na miezi 4. Yaani miaka 3 ni miezi 36,
Ni ukuvuga yuko imyaka 3 ari amezi 36,
kuongezea 4 inakuwa miezi 40.
wongeye ko kane cyangwa amezi 40.
Ambia ndugu yako 40 si ya mchezo bwana.
Bwira inshuti yawe uti, uwo mugenzi wawe uti 40 si igisanzwe.
Sasa tunakwenda kufunga mafungo ya siku 40.
Ubu rero tugiye gufunga igifungo cy'iminsi 40,
Kwa sababu 40 si mchezo.
kuko 40 si ikintu cyo gisanzwe,
Sababu tutatoka katika ile mafungo, kila kitu kimebadilika katika maisha yetu.
kuko tuzova muri ayo mafungo ikintu cyose cyahindutse mu buzima bwacu,
Hatutarudi kuwa kama jinsi ilivyokuwa katika maisha yetu.
ntituzoba nk'uko byari mbere,
Mambo yatakuwa mapya katika maisha yetu.
ibintu bizaba bishasha mu buzima bwacu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda mafungo ya 40 unapoyasikia unashituka sana.
Kumbure wumvise kwisonzesha iminsi 40 biragutera ubwoba cyane,
Lakini kuna watu walishafanya zaidi ya 40.
ariko hari abantu bamaze kurenza 40,
Wameshafanya zaidi ya siku 40.
baramaze kurenza iminsi 40.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine inabidi kujifunza.
Urazi ko ikindi gihe Ko bisaba ko wiga.
Jamani, siku moja mtuwekee ventilateur quelque part.
Igihe kimwe muzotushirira akavandarateri ahantu ngaha, muzoba mukoze cyane.
Itakuwa vizuri sana. Inabidi
Bisaba
kujifunza mafungo ni nini na inafanyika namna gani.
Kuvuga ati bisaba ko umuntu yiga ati amafungo akorwa gute.
Tutakwenda tukijifunza pole pole.
Tuzogenda turiga buke buke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani ambaye alikuwa hajafanya siku 40?
Ninde atari bwagira iminsi 40?
Oh, ni wachache, wengi ndio wameshafanya 40.
Ni bake, benshi n'abamaze kugira 40.
Au mkuweka tu mikono juu. Wangapi walishafanya 40?
Ni bangahe bamaze kugira 40?
Kuna watu hawakuweka na 40 na bado.
Hari abantu batashize 40 n'abandi n'abatabizi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati unataka kufanya mafungo ya siku nyingi,
Igihe rero uzoba ushaka kugira kwisonzesha iminsi myinshi, ndakwigisha akantu gato uno munsi,
nikufunze kitu kidogo leo tu, alafu siku nyingine tutaendelea tukijifunza.
Uwundi munsi babandanya twiga.
Sasa hii nakwenda sasa polepole ili upate kuelewa vizuri, sababu sasa hii ni mafunzo sasa.
Ubu ngiye buke buke kugira ushobore gutahura neza, kuko ubu ni ukwiga.
Wakati unakwenda kufanya mafungo ya siku 40,
Igihe uzoba utanguye kwisonzesha iminsi 40,
jitahidi kabla hujafikiria siku ile,
gerageza igihe uzoba utarashika ibyo munsi w'intango, gerageza gufungura.
anza kupunguza kula. Ikiwa ulikuwa unakula mara tatu, alafu unakula sijui kilo cha
Nimba bafungura gatatu, sinzi nimba barya ikiro n'ikiro n'ikiro
na kilo cha na kilo cha, anza punguza, ukule robo ya
gera ugabanya ugire irobo ya n'irobo n'irobo ya n'irobo ya gushika iryo munsi.
robo ya robo ya robo ya, alafu mpaka itafika siku ile. Hiyo ni moja.
Igice ni kimwe.
Mbili, ongezea zile saa ambazo ulikuwa nazo za maombi.
Kabiri, Ongereza ujya mwanya wari ufise cyangwa amasaha wari ufise yo gusenga.
Ikiwa ulikuwa na maombi ya saa moja kwa siku,
Nimba wari ufise wasenga isaha imwe ku munsi,
ongezea ufanye kama saa 3 kwa siku.
Ongereza ugire nk'amasaha 3 ku munsi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya kufunga siku nyingi
Amasengesho yo kwisonzesha iminsi myinshi
inakubidi uingie ndani, umeshaanza shuka katika hali ya mafuta mafuta katika mwili,
bigusaba uyajemwo wamaze kumanuka mu mpwemu,
katika mafuta mafuta ya mwili,
amavuta y'ibinure byagabanutse,
sababu ukiangushia ndani utasikia umechoka sana.
kuko bikorokeyemo uca wumva warushe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu mafungo
Kuko kwisonzesha
inapunguza ile mafuta Ya mwili na inaponya magonjwa nyingi
Biragabanya ibinure. Ibi kandi biravura indwara nyinshi, harimo hypertension, harimo za diabete na za kanseri.
zikiwemo pressure, zikiwemo diabetes, zikiwemo kansa. Magonjwa mengi tu inaponywa na mafungo,
Indwara nyinshi zirakizwa no kwisonzesha,
sababu ile mafuta inaisha kwa mwili.
kuko hajya amavuta aragabanuka.
Ile mahali ambapo mafuta magonjwa yalikuwa inafichama inatoka.
Hajya ahantu indwara zinyegeje mu binure ziravamo.
Niwape mfano, nani ambaye ana kilo, anapima kilo kama 70 hivi?
Ninde afise nk'ibiro 70 hano?
Kama 70 hivi, ambaye mtu anajua kilo yake.
Nka 70. Ninde azi ibiro vyiwe?
Simama kidogo, simama.
Shaguruka gato.
Mnamwona yule kaka ni wa kilo kama 70.
Urabona ujya mu nshinga ntahe ari nk'ibiro 70.
Katika ile kilo 70 kuna kilo 15 za mafuta.
Nko muri ibiro 70 harimo ibiro 15 vy'ibinure.
Pole kaka, uketi.
Wigumye wicare.
Sasa yule ambaye ana kilo zaidi ya hiyo,
Uwo afise ibiro bisumba ivyo, ana kilo nyingi zaidi, arafise ibiro bisumba ivyo vy'amavuta y'ibinure.
ana kilo nyingi zaidi ya mafuta. Ambia ndugu yako, una kilo ngapi ya mafuta?
Amen. Uwo ufise ibiro bingahe vy'ibinure?
Na ile mafuta inaharibu mwili wetu.
N'ivyo binure bironona ubuzima bwacu.
Unajua wakati unakula chakula kina mafuta,
Urazi igihe ufunguye imfungurwa zazimwo ibinure,
ile mafuta inaingia katika mishipa,
irya amavuta araja mu mitsi,
halafu inaenda kuweka dodani.
hama ugaca ishiramo amadodani mu mitsi.
Bwana usaidie sana.
Amen.
Ndio maana wataalamu wanakuambia ujaribu kufanya mazoezi ya mwili
Nico gituma abahinga bakubwira ngo ugume ugira kw'imyimenyerezo y'amasiporo kugira ngo ajye bijya binure bishonge.
ili ile mafuta ianze kuyeyuka kidogo. Lakini sipoyayuke ikiendelea na zile dodani,
Ariko niyo bitashonga ajya amadodani akagumamwo,
ndipo damu, unajua damu inatoka huku inapanda kwa moyo, inaongeza inashuka, inapanda inashuka, kula kubwa.
urazi ntuhere ku mfungurwa nyinshi.
Unajua wakati umefunga, wakati unamaliza unalemba, unaanza kwa kusema mlete ile ugali yote ningekula siku 40 yote.
Ngo tuwezane uti ngo hejeje kwiso amafungo tuvuga ati muzanire ubugari bwose noriye,
Mlete zile soda, mlete zile soda ningekunywa siku 40.
muzanire ziriya fanta zose nonyoye.
Lakini ndugu yangu, nikwambie tu kwamba kwa kumaliza pia utaanza ndogo ndogo, unakunywa jus, kauji, kandizi kepesi, unaanza kula kwanza mara moja kwa siku, pole pole, la sivyo utakuja kuta umeharibu mwili.
Ariko nshuti yanjye, ndakubwire gusa kuko umuntu uhejeje uzotangure buke buke, utangura akaju, akabuye, agatoki gato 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 karemurutse rimwe ku munsi, buke buke, atari ukuzosanga wononye umubiri.
Hiyo ni mafunzo kidogo tu, lakini nakutakia ndugu yangu, tangu leo kuanza maisha ya kuomba, ili uanze kushika yale ambayo Bwana amekuandalia.
Iyo ni inyigisho ntoya. Ariko ndakwifurije inshuti yanjye guhera uno munsi gutanga ubuzima bwo gusenga.
Kumba mwambie atakupa.
Shaka mwubakana azoguha, shaka umugabo w'ingira azoguha, shaka umupfasoni w'ingira azoguha, shaka icyambarwa w'ingira azoguha.
Ukitaka mme mwambie atakupa. Ukitaka mke mwambie atakupa. Ukitaka mavazi mwambie atakupa. Kila chochote Bwana wetu anaweza.
Icyo ari cyo cyose Imana yacu irashoboye.
Anasema nini? Ombeni,
Avuga ati senge,
ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
senga, senga, musaba muzohabwa, rondera muzoronka, dodora muzokugururirwa.
Kila kitu kiko ready hapo.
Ikintu cyo cyose kiriho ngaho.
Wanakosa nani ambaye naomba?
Nindaro atasenga akabura.
Jamaa mwingine amejaliwa akafunuliwa mambo ya mbingu,
Umwe yaragiriwe ubuntu arereka ibintu byo mu ijuru,
akaona manyumba, akaona ma etagere zimo ndani majiko majina na vitu ambavyo vimefungwa mwambalashi kadogo.
abona ama etajeri ziko amazina n'ibintu biri yambare,
Nafasi zingine anakuja kuta kuna majina, hakuna.
ahandi asanga hariho amazina.
Pia maombi ya kuomba. Tegemea maombi ambayo wewe mwenyewe unaomba.
Okay, ubone wizigire wajya amasengesho wisengera, usenga wowe gusenga basi bibarake nawe wige gusenga,
Kuombewa si vibaya, akijifunze kuomba, sababu kuna watu wengine wanatarajia kama tutawaangusha angusha, pum chum pum, hata uanguke mara 50 hujapata jibu,
kuko abantu bicetse bava babatembya hasi temba, nubwo watemba inshuro 50 ntiwishyura.
ili Bwana apate kurudisha
Kugira Imana, kugira Imana ishobora gusubiza inzara n'inyota y'amasengesho.
kiu na njaa ya maombi. Tia simu yako pale, uangalie saa umeanzia.
Shyira telefone yawe ngaho urabe aho wahereye, kubita isengesho isaha 2, 3 na 5, 7, 8, 9 gushika kuri 8 gushika ku 10.
Piga liombi saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Mpaka sasa unaanza ona malaika wakishuka wakikushughulikia.
Ushobora kubona abamarayika bamanutse batangura gukora ibyawe, mpaka ukoza cyangwa kwibagira kuvuga Igiswahili cyangwa Ikirundi,
Mpaka unasahau kuongea Kiswahili au Kirundi. Unajikuta unaanza ongea kwa lugha ya mbinguni.
utavuga kuvuga indimi zo mu ijuru.
Ndugu yangu, omba.
Inshuti yanjye, senga.
Nataka nikuombee.
Tanga gusengere.
Bwana Yesu, Bwana mwenye nguvu, una uwezo na mamlaka ya kubadilisha kila kitu. Kaka aliye hapa, dada aliye hapa, mama aliye hapa, baba aliye hapa, anajikuta hajaomba kama jinsi ipasavyo. Anajikuta maombi yake ni machache ambayo yanazidiwa nguvu na wachawi, yanazidiwa nguvu na watu. Baba, mpe nafasi ya kuongezea maombi, huisha nafsi yake apate kuomba kama jinsi ipasavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Baki ukisimama.
Tugihagaze,
Nakupa dakika 5 ya kumwambia Mungu mahitaji yako.
ndaguha iminota 5 yo kubwira Imana mutwaro wawe.
Ingia katika maombi tena, toa sauti,
Injira amasengesho kandi usohore ijwi.
anza kusema kwa sauti, mwambie Bwana mahitaji yako,
Vuga, tangura kuvuga mu ijwi, bwira Imana imitwaro yawe.
iko tayari kukujibu kwa muda huu.
Ariteguye kwishyura muri uno mwanya.
Sababu anasema ombeni mtapewa.
Kuko avuga ati sabe muzoronka.
Ni nafasi yako, ingia, ingia maombi, paza sauti, usimwogope Shetani, usimwogope Shetani, asikutisha na kukwambia usiombe.
Uwo ni umwanya wawe, injira, injira amasengesho, tuzi ijwi. Ntutinye umuntu, ntutinye Shetani, ntutinye Shetani, ntagutera ubwoba ntusenge.
Omba, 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 omba.
Senga, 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 senga. Ndakomeza.